Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Sasa kufuatiwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mheshimiwa Hayati Ali Hassan Mwinyi, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amemlilia na kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akienzi mazuri ambayo ameyafanya Rais Mwinyi enzi za uhai wake, lakini pia enzi za utawala wake katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya taarifa ya kifo cha Rais Mwinyi ameandika masikitiko yake makubwa, huku akihusisha safari ndefu ambayo ameipitia Rais Mwinyi, lakini pia anaamini sisi wote kwa Allah tutarejea. Hassan Mwakinyo ameandika anasema, mauti sio mwisho wa kila kitu, ni kituo cha safari yetu ndefu ya kila mtu. Tunaweza kuyaangalia kwa uwazi na kuyafanyia kazi maisha yetu yasiathirike na mambo ya dunia. Kuyakubali mauti ni kutimiza mengi mazuri hapa duniani ili kupata matokeo mazuri huko ahera. Ya Rabbi, msamehe makosa yake. Mzee wetu huyu alikuwa mfano mwema kwa watu wengi hapa duniani. Hakika maisha ya mwanadamu ni hadithi tu. Basi ewe ndugu yangu, kuwa mfano wa hadithi nzuri kwa watakaosimuliwa. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, ikiwa ni sehemu ya yeye pia kuzungumza jambo lolote kuhusiana na msiba huu mkubwa wa kitaifa. Tuitazame kidogo historia ya maisha ya Hayati Ali Hassan Mwinyi. Hayati Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Mei 8 mwaka 1925 katika kijiji cha Kivule wilayani Kisarawe mkoani Pwani, na baadaye familia yake ilihamia Zanzibar. Alisoma shule ya msingi Mangapwani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 kabla ya kujiunga na sekondari Dole mwaka 1937 mpaka mwaka 1942, na baadaye alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar na kusomea ualimu kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1944. Mwaka 1945 hadi mwaka 1950 alirejea katika shule ya Mangapwani alikopata elimu ya msingi, akawa kama mwalimu na kisha akapandishwa cheo kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wakati huo huo alikuwa akiongeza elimu yake kwa kujipatia General Certificate in Education GCE, na pia aliendelea kusoma chuo cha Durban University Institution of Education United Kingdom kusomea stashahada ya ualimu. Baada ya hapo akajiunga tena na chuo cha ualimu Zanzibar kama mkufunzi kuanzia mwaka 1956 mpaka mwaka 1961. Pia alirudi Regent Institution kilichopo London nchini Uingereza ambapo alijipatia cheti cha ufundishaji lugha ya Kiingereza. Kisha mwaka 1961 mpaka mwaka 1962 alijiunga na Hull University Uingereza katika Total Attachment Course. Safari yake ya siasa ilianza rasmi mwaka 1964 alipojiunga na Afro Shirazi Party ASP huko Zanzibar, ambapo alikitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali. Kati ya mwaka 1964 na mwaka 1965 alikuwa katibu mkuu wa muda katika Wizara ya Elimu. Majukumu mengi alikuwa nayo ni pamoja na wenyekiti wa Zanzibar Censorship Board mwaka 1964 hadi mwaka 1965, mjumbe wa baraza la chuo kikuu cha Dar es Salaam na pia mwenyekiti wa baraza la chakula na lishe. Kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1975 Mwinyi alikuwa waziri wa afya wa Tanzania kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 1975 mpaka mwaka 1977. Mwaka 1977 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, cheo alichokitumikia mpaka mwaka 1982 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii. Kufuatiwa kujiuzulu kwake kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Ali Aboud Jumbe mwaka 1982, Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, na wakati huo huo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia Agosti mwaka 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi, cheo alichoenda nacho mpaka mwaka 1990 baada ya kung'atuka kwa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Rais Mwinyi aliingia madarakani na kuwa rais wa pili wa Tanzania kuanzia Novemba mwaka 1988 mpaka mwaka 1995. Akiwa rais wa Tanzania ndipo nchi nyingi barani Afrika ziliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hapo ndipo jina la utani la Mzee wa Ruksa lilipoanzia, kwani serikali ilianza kuruhusu mambo mengi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania pamoja na kukuza uhusiano wa kimataifa na mataifa ya Magharibi. Rais Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka 2023 London nchini Uingereza, baadaye kurejeshwa nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya kumbukumbu ya Emilio Mzena Dar es Salaam mpaka umauti ulipomfikia Februari 29 mwaka 2024. Hayati Mwinyi ameacha wake wawili pamoja na watoto na wajukuu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.